Wakati unaponiona katika runinga yako, ninakuwa nikikuletea utamu halisi katika jikoni yako ama katika nyumba yako. Na ndani ya Tamu Show siku ya leo nina tunda mkononi mwangu la nanasi, na ni jambo ambalo wengi wetu tukienda hospitalini daktari anatuarifu kwamba tule matunda kwa wingi. Lakini je, umekuwa ukila matunda na kuchoka, ama ukawa ukikula matunda na yanakuwa hayana ladha? Leo katika pitapita zangu kama kawaida, nikaingia katika soko kubwa kabisa mjini Nakuru ambalo linajulikana kama Wakulima Market, na nikapata huyu mama ama mwanadada ambaye anajulikana kama Miriam, na Miriam akakuwa akituambia kwamba yeye atatufunza jinsi ya kula matunda haya, jinsi ambavyo ni uhalisia wake, ama pia kutengeneza juice ama matunda, maji ya matunda, maji ambayo hayajakaa kwa siku mbili, wiki moja, mwaka moja, ama ambaye yametumia kemikali. Naitwa Wangui Gachanja. Na kama kawaida katika pitapita zangu hapa mjini Nakuru, mara tena nikarejea katika Wakulima Market, soko ambayo ni kubwa kabisa hapa mjini Nakuru, na nikabahatika kupata watu wengi ambao walijumuika pamoja nami, na kando yangu nikapata mama mrembo ambaye kwa kawaida yake anafanya kazi ya kuuza matunda, lakini leo atakuwa akitufunza jinsi gani ya kula haya matunda vizuri na pia kutengeneza kinywaji nje ya matunda haya. Ni ndani ya Tamu Show. Karibu sana. Mi sijui kama unataka kunidunga na kisu sasa.
Mimi nilikuwa nataka kukuonyesha kwanza kile ninachouza. Aha.
Oh, na hii mikono tu, lakini sawa.
Aha.
Nitaonja tu nijue utamu. Na sijui umejuaje kuchonga tunda hili kama hivi, kwa sababu mimi nikikuchongea pineapple utashtuka. Inakuanga na vilema all over.
Pineapple ukitaka kuchonga vizuri, kwanza unatoa hizi vitu za juu. Kwanza unatoa hizi. Shika hii. Kwanza unatoa hizi. Unatoa hizo vizuri, alafu unashika hivi. Unakata hii vizuri. Ukitoa vizuri, unaanza kuangalia mahali macho imefika ya pineapple. Pineapple iko na macho. Hapa hivi, utu ni tumacho. Tumacho. Unachukua kisu yako, unapitisha vizuri na usiache hiyo macho, kwa sababu hiyo macho huwa ni miba.
Ah.
Ukiacha ile macho upee watu, watasikia wakidungwa kwa ulimi, na hiyo italeta hasara.
Ulimi inadunga dungwa. Ah, ndio sababu hata wengi wetu hatukuli nanasi. Kwanza mimi siwezi nikakwambia siku ya mwisho nilikula nanasi.
Sababu ya kukosa kukula nanasi, na nanasi inaweza kukuletea faida kwa mwili, ni kwa sababu ya kushindwa kuchonga. Lakini ukiweza kuchonga kama vile nimechonga hii, ukiangalia hii nanasi haina miba. Kwa hivyo nimechonga, na usiseme ya kwamba unatupa nanasi. Nanasi sio kama viazi. Unajua viazi unaweza chongea juu kwa sababu haina miba, lakini nanasi unachukulia ndani, unaondoa miba.
Aha. Aha. Kuna watu ambao ninasikia wakikata kata, wakitoa hayo maganda ya nanasi wanaitengeneza iwe dawa ya homa, iwe dawa ya mafua.
Alafu sasa
Kuna ukweli fulani katika kuchemsha haya maganda?
hapana, maana hii ni maganda kama vile maganda ya viazi.
Aha. Aha.
Maganda ya viazi hauwezi chamsha,
Aha.
unatupa, unapatia kondoo ama unatupa.
Aha.
Lakini hata maganda ya mananasi hata nayo unatupa.
Okay.
Haina kitu inaweza ongeza kwa mwili.
Unaweza ukakula nanasi upate kama hii, naona inakaa kukua tamu, sijaonja. Lakini kuna mananasi mengine utachukua upate ndani ni white, ni nyeupe, ama upate nanasi lingine ni kali, lingine ni tamu, lingine liko tu pale katikati. Utajuaje tofauti wa nanasi tamu na nanasi kali?
Ukitaka kujua tofauti ya nanasi tamu na nanasi kali, one, ukikuja wakati unanunua kama haya mananasi, hii mananasi utajua yamekomaa.
Si unikatie nanasi ukinipeanga story juu yenyewe, hii mate imenidondoka sana.
Utajua mananasi yamekomaa na kara. Kuna mananasi kama hapa ukiangalia iko na rangi.
Aha.
Ile mananasi imetoa rangi, hiyo mananasi imekomaa.
Aha.
Ile mananasi imetoa rangi.
Oh. Aha.
Na kama haijatoa rangi, bado kunayo unaweza pata haijatoa rangi.
Aha.
Unaweza kuta kama hii imetoa rangi.
Sasa kutoa rangi, tofauti ya kutoa rangi ni nini?
Kuna tofauti, kuna Kuwa mbichi na kuwa ripe.
Aha. Wacha tuangalie sasa practically.
Sasa, yeah.
Practically kuna hii na kuna hii. Tofauti ya hizi mbili ni nini?
Unaweza kuta hii mananasi ukichonga ni white na unaweza hii mananasi ukichonga ni yellow.
Yellow.
Kwa sababu hii inaonekana wakati ilitolewa kwa shamba hawakugoja ifike mahali hapa, lakini bado ni light, lakini haiwezi fanana na hii.
Oh. Kwa hivyo hii ina utamu kuliko hii.
Sasa hii ina utamu zaidi maana kwa shamba imekomaa, imekolea, lakini hata hii imekomaa, lakini si kama hii.
Imekomaa, imekolea. Hey! Jamani, kama wewe ulikuwa kama mimi ni zuzu wa nanasi, basi umejua kuna ule kukomaa, kuna kule kukomaa kwa nanasi na kuna kule ambako haijakomaa lakini bado ingali sawa. Basi mimi wacha nionje hili nanasi nijue utamu halisi upo wapi. Ikiwa ni utamu halisi kama ambavyo umeona wengi walitaka kujumuika pamoja nami kula hili nanasi. Tutakuwa tukijua baadaye tunapata aje matunda haya yakitengeneza maji ya kunywa ama kinywaji cha matunda ambayo ni halisi kama haya. Na je, utamu utasalia kuwa huu? Labda nikikuuliza Miriam, tutatengeneza maji ya nanasi peke yake ama tutatengeneza matunda mengine?
Vile mananasi inavyofaa, mananasi unaweza changanya na matunda ingine. Unaweza kunywa plain, unaweza tengeneza juice ukunywe tu plain, na unaweza changanya.
Unaweza ukachanganya nanasi na nini?
Unaweza changanya nanasi na embe. Unaweza changanya mananasi na passion, ndio,
Mananasi na passion ama mananasi na embe.
na maembe.
Na unaweza ukaweka beetroot pale ndani.
Na unaweza umwagilia ka beetroot tu kadogo mahali pale juu.
Aha. Alright. Baada ya muda usiokuwa mbali, mpenzi mtazamaji, tutakuwa tukielekea kwa Bi Miriam ambaye atakuwa akitufunza jinsi ya kutengeneza matunda haya na kuyachanganyisha kwa pamoja ili yalete ladha halisi na utamu halisi. Naitwa Wangui Gachanja ndani ya MBCI TV. Karibu mtazamaji ndani ya kipindi Tamu Utamu Halisi ndani ya runinga MBCI TV. Jina langu ni Wangui Gachanja na unaponiona ninakuletea utamu jikoni mwako ama utamu katika nyumba yako. Na leo we are making kitu ambacho si kigumu sana kutengeneza na si kigumu sana kupata, lakini watu wanapuuza kutumia matunda ama kinywaji cha matunda. Wakati mwingi ukisikia kiu unakimbia pale dukani na kununua vitu ambavyo havileti manufaa katika maisha yako. Leo tutakuwa tukitengeneza kinywaji kutoka kwa matunda asili, matunda ambayo yanatoka katika shamba lako. Ni ndani ya Tamu Show. Naitwa Wangui Gachanja. Mambo Miriam, siko na house huku.
Poa sana. Asante sana.
Hey, enyewe huyu ni God. Tuko katika nyumba ya Miriam ambapo tunatengeneza matunda fresh juice, na pia ameniarifu kwamba atatuonyesha jinsi ya kutengeneza matunda kama wewe hauna, inaitwa nini?
Blender.
Blender. Kama hauna blender ama juicer, unaweza ukatengeneza matunda yako nyumbani na ule vizuri. Na naona kitchen yako ni safi, kumaanisha hata matunda lazima tusafishe kwanza.
Ni lazima tusafishe vizuri matunda.
Aha. Sasa naona uko na nanasi, uko na paipai, kuna beetroot na kuna carrot. Hizi vitu zote tutazichanganyisha.
Hizi vitu zote tutachanganya, lakini hatutachanganya zote pamoja. Tutaweka kila kitu pahali pake, alafu lakini wewe ukikunywa unaweza weka, yeah, unaweza weka pineapple kwa one glass, uweke pawpaw, alafu uweke beetroot.
Unatengeneza cocktail. Oh. Aha. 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 Ehe.
Lakini vitu kama beetroot na carrots tunaweza changanya.
Oh.
Lakini wakati tuna blend. Lakini pawpaw na pineapple hata nazo unaweza changanya. But for today tutatengeneza kila kitu tofauti. Kwa hivyo kuna mtu anasema ya kwamba nitakunywa pineapple, iko sawa na yeye kabisa.
Oh. Aha. Beetroot inasaidia nini kwa mwili?
Beetroot, hata watu wengi wakienda hospitali unakuwa advised ukule beetroot kwa sababu beetroot unaongeza damu kwa mwili.
Ndio. Oh. Paipai inafanya tumbo kupoa.
Even digestion yako ikiwa sio sawa, ukikula paipai utasikia kwamba tumbo yako imeanza kuwa na hata watoto wadogo.
Nayo,
That is why watoto wadogo wanapewa paipai.
Nayo beetroot ni damu.
Beetroot huwa inaongeza damu. Carrots inahitajika kwa mwili zaidi.
Oh. Aha. At least carrots tulisoma, vitamin A, macho kuona vizuri.
Yeah.
Aya, twende kazi.
So sasa kile tutafanya ni kuosha matunda yetu vizuri.
Aha.
Kitu ya kwanza watu wajifundishe kuosha matunda. Matunda inakuwa na uchafu. Na
Kwanza kwenye tulibai soko wenyewe.
yeah, kwa sababu ukiangalia matunda kama hii saa hii tukiiosha inatoa matope.
Aha. Aha.
Matope mingi kabisa. Matope matope.
Haya, by the way ni chafu.
So kile tunafaa ni unaosha matunda yako vizuri, unaiosha, alafu tunda yetu iko sawa. Hiyo ni popo, ni pineapple. Nayo popo unaosha, zinakuwaga na uchafu wa mahali zimenunuliwa, vile zimeguzaguzwa na mikono, pahali zimewekwa.
Aha. Na pahali hata zimewekwa. Aha. Na hata msimu huu kuna vumbi ama matope.
Na ili tu avoid magonjwa yale yanashika watu ya kolera, kunasemekana na kolera, unaosha matunda yako vizuri.
Aha. Ehe. Ah. Unajua watu wengi huwa wanasema chenye tunakula ni chenye kiko ndani, si chenye kiko juu.
Hapana.
Hiyo popo inakaa vizuri.
Hiyo ni ya popo.
Aha.
Tena tunaosha beetroot kabla ya kuchonga.
Mhm.
Beetroot zinachongwa, lakini ukiangalia beetroot ni iko na mchanga ya shamba, inatoka kwa mchanga, kwa hivyo unafaa unaosha vizuri.
Kwa sababu inatoka kwa mchanga. Aha.
Unaziosha.
Mhm.
Carrots unafaa unaosha vizuri kabisa,
Mhm.
unaiosha vizuri kabla ya kuchonga. Unaosha carrots juu.
Endelea.
Sasa tunakatanisha popo.
Mhm.
Tukikatanisha popo, tuanze kuchonga, tuiblend, tupate juice.
Mhm. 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 Sasa hiyo popo tutaiblend yote.
Kunalingana na ile juice kiwango unataka.
Oh.
Kama unataka juice kidogo, hakuna haja ya kublend yote.
Mhm. Kuna ile type ya popo ambayo unaweza ukachukua itoe juice yenye si tamu.
Ndio, ukienda sokoni unaweza enda ukute kuna popo zingine hazina juice tamu, bado hazijakomaa.
Mhm. Aha. Aha.
Kunalingana na vile matunda imetoka kwa shamba ikiwa.
Mhm.
Kuna wengine wanatoa matunda kwa shamba kama bado hazijakomaa. Na zikikuja kwa soko, hata wale watu wananunua,
Mhm. Mm.
unakuta haziwezi saidia.
Mhm.
So ni vizuri unatafuta matunda yale yamekomaa ili yaweze kukusaidia.
Na unajuaje hilo tunda limekomaa na already liko soko? Unajua hiyo ndio inakuanga swali moja ngumu sana.
Unaweza pata muuzaji mwingine atakusaidia, atakwambia hii matunda ni mzuri.
Mhm.
Kama mahali saa zingine unaenda unaambiwa hii matunda ni mzuri na unaamini tu.
Mhm. Mm. Lakini kuna mtu anaweza kukwambia matunda yake ni mbaya na ameileta soko aiuze kweli?
Okay, hawezi kukuzia akijua juu kama saizi nilinunua matunda sokoni, unaweza kosa kujua matunda hata ikiwa ndani vile itakuwa, lakini kuna vile anaweza kukusaidia.
Ehe.
Unaweza pata customer mwingine anakuuzia vizuri,
Ehe. Mhm. Oh.
anajua ya kwamba matunda yake iko sawa.
Aha. Oh. Haya.
Sasa tuta blend paipai kwanza.
Sasa hapa tunaenda kublend paipai, tuweke kwa one mahali pamoja, alafu tu blend popo, I mean pineapple, alafu tuweke mahali, tu grate carrots na beetroot, tuweke mahali pamoja, alafu sasa tuzi blend pamoja, alafu sasa tukunywe juice yetu.
Oh, wow. Na hizi carrot pia tutazigrate.
Hizo carrots unachonga hivyo, alafu turudi tu blend vizuri.
Alafu tuziblend ama zitabaki hivyo?
Tuta grate, alafu tu blend, tunaweka kwa machine, alafu machine inapiga vizuri,
Oh, zinakuwa laini.
zinakuwa laini, zinakuwa tumaji tuzuri ka juice.
Oh. Oh. Wow, mpenzi mtazamaji, sijui kama wakati mwingine unaona carrot kama hizi unaona tu ni vile unaweza ukapika kamchele, kawali, ama unaona vile unaweza, unajua sisi kwetu tulikuwa ukiona carrot, unajua ni cabbage next, kwa sababu cabbage na carrot inabadilisha rangi kidogo, ile cabbage yenye haina nyanya. Lakini sasa tunaonyeshwa na Miriam kwamba kuna utamu na kuna kazi ingine ambayo unaweza ukatumia carrot, sio tu kukula ikiwa mbichi. Kwa kawaida kama sasa mimi nasikia tu kumeza mate nikiona hii carrot, lakini wacha tuone the outcome of a carrot juice. Kwa sawa.
Haya, mwagilia kwa hiyo jug.
Na ni thick vizuri hiyo juice.
Sawa, hiyo iko sawa.
Sasa our pawpaw juice iko sawa sasa, na hakuna mahali tumeweka maji.
Hatutaweka maji kwa sababu hiyo pawpaw tutachanganya na hii pineapple, na pineapple inakuwa na maji na iko na maji sana, so ndio itachanganywa na pawpaw, alafu sasa inakuwa si mzito sana.
Iko na juice yake. Okay.
Sasa tunachonga pineapple ili nayo tukatie hapo to blend.
Haya, kata pineapple. Miriam, unapokata carrot, nini pineapple yako? Carrot zangu ziko sawa sasa.
Sawa, hata nazo unaweza weka pale zianze ku blend.
To blend kwanza.
Endelea tu ku blend kama vile nilikuonyesha pineapple.
Oh,
Pineapple tunafaa tunachonga vizuri, hata kwa ajili ile kuacha inakuwa na miiba imesimama ndani.
Bila kuacha macho.
So hata hii ni
Unajua kwa muda mrefu sana sijakula nanasi, na hiyo ilifanya nitamani kukula nanasi.
hata hii. So nanasi yangu iko sawa pia.
Oh, carrot imeongeza maji kwa sababu haina supu yake. Oh.
Tunaangalia pineapple na vile iko na maji. Kuna carrots hakuna maji na kama
Oh. Haina maji. Sasa carrot juice yetu iko sawa.
Nataka tuangalie, tuongeze hii, pige mara moja.
Inaonekana bado inaiva,
Hey.
bado inashikamana vizuri.
Aha. Karoti yetu iko sawa sasa.
Nataka carrot ilikuwa ya kugrate, kwa hivyo imetoka tudogo tudogo. Usipoipatia dakika kadhaa ili iweze kukua sawa.
Ah. Aha.
Alafu ukiona imeshika vile iko imeshika, unaongeza tu maji.
Aha. Oh, isikuwe thick sana.
Isikuwe thick sana, unaongeza tu maji ili hata ukiweka kwa matunda zingine inakuwa imeweza, unaweza sasa kukunywa.
Ah. Aha. Mhm. Oh.
Unaipiga, unaiblend vizuri.
Aha.
Elewa.
Iko sawa sasa.
Sasa iko sawa. Sasa tutakatakata pineapple nayo tuweke.
Aha. That's our carrot juice. Sasa tunaweka pineapple.
Sasa tunaenda kuweka pineapple. Bas.
Mhm.
Juisi yetu ya pineapple iko sawa.
Mhm.
Iko sawa kabisa. Sasa hii angalia,
Mhm.
usiweke. Nataka tuiweke hapa.
Mhm.
Kiweka hapo, alafu tuzichanganye zikue kuwe sasa pineapple na pawpaw ni kitu moja.
Mhm. Oh. Kitu moja. Oh.
Pineapple na pawpaw. Hii ni juisi yetu ya pineapple.
Aha. Na popo. Oh, hautaziblend pamoja tena?
Tunaweza blend, unaweza blend, lakini hata kukoroga unaweza koroga, lakini still tunaweza blend ili mtu asishindwe na kukoroga kufikia hii jagi chini ikose kuwa sawa.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Unapiga tu mara moja.
Mm. Na inakuwa sawa.
Sasa hiyo iko sawa.
Aha.
Sasa tunaenda ku blend beetroot nayo tuchanganye na carrots.
Aha. Hey, na hii beetroot yenyewe imenipea kazi.
Ni kazi nayo ukikunywa inasaidia.
Unasikia utamu wake.
Ndio.
Lakini mimi husikia kuna watu ukula beetroot ikiwa kavu.
Sasa beetroot unaweza kula ikiwa kavu kabisa, lakini ikiwa juice ni tamu zaidi.
Aha. Mhm. Kwa sababu ikiwa yenyewe rangi yake kula ikiwa kavu.
Ikiwa kavu ni tamu. Sasa hii juice, kama vile uliniuliza swali ukaniuliza mtu akiwa fasting, kama anafaa kukunywa juice.
Aha. Mhm. Mhm.
Hii juice ni mzito sana kwa mtu ako fasting.
Mhm. Mhm.
So ukiona ni mzito, kama saa hii juice yetu ni mzito sana.
Mhm. Eh.
Ukiona ni mzito sana na uko fasting, unaongeza maji.
Mhm. Aha.
Na ukisikia ni mzito, hata kasukari unaweza weka kasukari kadogo.
Aha.
Especially wale wanafanya business kama hivi vile tunauza juice, unakuta tunaongeza sukari, tunaongeza maji na kasukari
Mhm. Mhm. Na sukari ndio biashara ikuwe nini?
ili biashara ikuwe sawa.
Profit. Profit iongezeke. Nyinyi wana biashara tunawajua sana, ehe.
Lakini ukiwa nyumbani unakunywa kitu fresh.
Mhm. Sasa Sasa Miriam, nikuulize, kwa nini kwa biashara uzie mtu kitu yenye wewe utengenezi kwako?
Okay, kwa sababu biashara ni mahali unahitaji pesa. Na kama vile tumeblend pawpaw, vile nilinunua hiyo pawpaw na pineapple, nikihesabu hizo pesa, hii juice ikiwa hivi haiwezi nirudishia zile pesa nilinunua. Kwa hivyo nitabidi niongeze maji na kasukari kidogo ili sasa ikue inipe faida.
Sasa lakini hii yetu sasa hatuweki sukari.
Hii yetu hatutaweka sukari, na kabla
Juu iko na natural sweetness.
ya iko na ile sasa utamu wake wa matunda. Lakini kabla tuweke beetroot na carrot kwa glass, ningependa kwanza utesti hii.
Hey, hey, hapo pa kutest ndio sababu nilipewa hii kipindi.
Sasa
Walijua pa kutest, ninajua.
tutachukua glasi,
Ndio ile pale tu kwa meza ninaiona hapo nyuma yako. Glass mpaka sahani ninajua pahali iko in case unataka kunipea fruits.
tutachukua glasi, alafu
Ehe.
unaona ni mzito.
Aha.
Sasa nataka utest.
Mi naona tu blend hiyo.
Sawa,
Hiyo yenye iko hapo.
ni sawa tu,
He, he.
utuambie unasikiaje.
Kuna haja tuongeze kitu ingine?
Sasa nimesema kwa sababu tuko nyumbani, mtu akiwa kwake nyumbani,
As in, hata beetroot tuachana nayo. Na imagine hapa hata tujaweka carrot.
hapana. Sasa hii ni juice fresh, hakuna kitu imeongezwa, grade 1.
Grade 1.
Lakini tunaweza, ukitaka ikuwe tamu zaidi, tunaweza ongeza kasukari na tumaji.
Hapo paskari. Hapo paskari si pazuri.
Lakini kwa ajili ya vile watu wamekuwa wakikunywa sukari kwa cakes, kila mahali kunawekwa sukari, ni vizuri kukunywa hivyo, na ni tamu.
Kwa nini hujaniwekea carrot?
Nilikuwa nataka utest kwanza hizo mbili.
Sasa Miriam, mkipikia watoto, ukitengenezea watoto hivi, si wanakuwa wakikuja home mara mingi sana?
Mtoto anafaa akitoka shule, mara akiingia tu kwa nyumba unapatia glasi ya juice, kwa sababu huyo mtoto ameshinda akicheza, ndio alikula lunch, lakini kama hakuti kama uji,
Ehe. Ehe. Apate juice.
akute juice.
Wewe ni mama mzuri. Unajua mimi ninakumbuka mama yangu juu ya ngoja goto. Unakumbuka ngoja goto? Hiyo ndio nikitoka shule nilikuwa napata hiyo.
Na kama hauna hii,
Na ilikuwa tamu, sijui kwa nini nitatafuta mtu wa kunitengenezea ngonja goto.
na kama hauna bread hii machine ya kubread, usikose kupea mtoto matunda.
Aha. Aha. Aha.
Usikose kupea mtoto matunda.
Aha.
Unatengeneza pudding yako,
Aha.
unapea mtoto hivi.
Wow. Na kuna mtu aliniambia unaweza ukamwagilia ka juice kadogo pia hapo ndani.
Sasa hapa tuko na tena hata unaweza kumwagilia kajuice. Na kajuice unaweza kuwa una machine.
Aha. Oh, by the way. Ehe.
Usikose kukula matunda kwa sababu hauna mashi.
Kwa sababu hauna blender.
Hapana, usikose.
Ehe.
Kwa hivyo unatengeneza, unawekelea hivyo. Hapa hivi unaweza weka melon, watermelon, unaweza weka mango, because ni fruits, na unaweza weka ndizi kidogo kidogo. Kwa hivyo mtoto akikula ikiwa pudding hivi, anakula kila kitu. Na wakati tuko pale mahali tunauza, unakuta ukitengenezea watu pudding, unaweka kila kitu. Unaweka avocado, unaweka melon, unaweka pawpaw, unaweka pineapple na ka beetroot. Na unakuta mtu wakati ananunua, anakula kila aina ya matunda.
Ya matunda. Ah, na ni jambo ambalo nyumbani wakati mwingi hatufanyi.
Kwa hivyo kile
Kama ni ndizi, ni ndizi kutoka Januari mpaka Januari.
unajua kile nimeelewa, especially sisi wazazi wa siku hizi, we are very busy.
Ehe. Very, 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 very.
So wakati wa kutengenezea watoto matunda unakuta hakuna.
Hakuna. Aha.
Lakini huyo mtoto anastahili kwa sababu bado ni mtoto, na sio mtoto tu, hata sisi tunahitaji mtu anapata nafasi ya kukula matunda.
Aha. Aha.
Sasa hii unaikula ikiwa pudding, na hii ni ya Wangui Gachanja.
Aha. Wow.
Haya.
Huu ni utamu halisi.
Sasa bado hatujaweka hii beetroot.
Sasa tunaenda ku blend beetroot, alafu tutachanganya beetroot yetu na carrots.
Mimi nakwambia Miriam, kabla tumalize kutengeneza hii juice, nitakuwa nilishashiba na tumekosana na producer wangu juu yako na njaa. Na mimi ni kukula tu ninakula. Either way, wewe unaweza ukaendelea niendelee hii side.
Okay, tutatengeneza hii. Although hata tunaweza blend kwa sababu hizi vitu zote ziko mahali hapa, zitachanganywa na zote ni matunda.
Tutazichanganya pamoja. Aha.
Yeah. Hata tutablend tu kidogo, hiyo ni kidogo, hatutaweka yote. Sababu ya kufanya tufanye hivyo, tumeiweka kando kando ili tuweze kuonyesha watu vile matunda huwa inablediwa, lakini unaweza changanya. Kunayo inaitwa mixture ya kila aina ya matunda, cocktail.
Cocktail.
Kila aina unaweka beetroot, unaweka avocado, unaweka kila aina ya matunda, unachanganya, alafu na blend, inatoa kitu mzuri. Haya, hii beetroot yetu hata nayo inahitaji maji kwa sababu ni ya kugretiwa.
Kwa sababu ni aha.
Tunaelewa? Kwa sababu ni ku grate, tumegrate.
Maji yako hapo hapo kwako kadishi.
Oh. Okay. Sawa sawa. Sasa ile ya biashara tunaweka maji mingi, lakini hii ya nyumbani tuna advise.
Aha.
Haya, beetroot yetu iko sawa kabisa.
Iko sawa sasa.
Sasa kuna kitu nataka kukuonyesha. Kabla ya kuchanganya, tutachukua glasi. Sasa nataka uone hiyo juice. Si iko kila mahali iko separate, haija changanywa.
Wow.
Lakini sasa tukitaka kuchanganya hii, sasa ukikoroganisha hivi inakuwa still mzuri, lakini ni vizuri kuichanganya carrots na beetroot.
Aha. Aha.
Hiyo ni kitu moja.
Aha.
Beetroot inakuwa red, kwa hivyo inapigwa na carrots.
Sasa tumechanganya beetroot na carrots.
Sasa hii ni beetroot na carrots. Wakati tunauza huwa tunachunga, lakini kwa sababu hapa ni nyumbani hatutachunga juu hakuna kitu ya kutupwa, hatutatupa. Tunastahili tukule. Hii ni matunda, vile hii beetroot iko hivi.
Aha. Aha.
Hata sometimes unaweza kuta mtu ana
Hiyo asante.
So juisi yetu iko sawa. Sasa tunaenda kuichanganya yote.
Hadi ile ya pineapple.
Hapana. Tunataenda kukunywa juisi yetu.
Aha.
Tunaondoa sasa hizi vitu.
Aha.
Alafu juisi yetu iko sawa.
Aha.
Pudding yako iko sawa. Ili tuweze sasa kukunywa ka juice.
Sasa juisi yetu iko sawa.
Juisi yetu iko, kila kitu kiko sawa.
Aha.
Kila kitu kiko sawa. Ile iko sawa, hii iko sawa.
Hapa tuko na carrot na tuko na beetroot.
Yeah.
Pale tuko na paipai na pineapple.
Na pineapple.
Na mkono yangu ikakuwa nyekundu kwa sababu ya beetroot.
Kuna kitu haujaonja.
Aha.
Nataka uonje carrot na beetroots. Usikie taste yake kabla ya kuchanganya zote. Najua we unaogopa, lakini kama kuna kitu juice, kama kuna juisi tamu,
Hata sikuogopa. Hata siogopi. Unajua nilikuwa nataka nikunywe ile.
nataka kwanza utesti hii. Kidogo, weka tu kidogo. Ongeza, usijali. Na ukitaka tuongeze tu maji, nitakuongeza.
Damu yangu imeongezeka.
Hiyo ndio hiyo. Na macho inafunguka, inaona vizuri.
Mpenzi mtazamaji, ni ndani ya Tamu Show ambapo unapata asilia kama hii. Leo ilikuwa ni siku yangu ya kushiba. Matunda haya ninayo. Juice ambayo imechanganyishwa kwa ladha zaidi ya tatu ninayo.
Haya.
Basi usipopata utamu na ladha ya vitu ambavyo unafaa kukula ukiwa nyumbani, itakuwa ni wewe umejikosea, kwani hakuna hasara kununua paipai ya kawaida, kununua nanasi la kawaida, karoti ambao wengine wetu wanapa ng'ombe, unaweza ukatengeneza maji kupitia kwa karoti. Hadi wakati mwingine, naitwa Wangui Gachanja.
Kwa majina yetu, mimi naitwa Chef Msafiri, natoka Hoteli Kuste Nakuru. Niko na Chef Nyawira hapa. Tunataka tuonyeshe jinsi ya kupika poached egg. Poached egg ni mayai ambayo inapikwa, inachemshwa ikiwa imetolewa shell. So inaingia vinegar. Vinegar kazi yake ni kufanya isitapakai kwa maji. Ukimwaga kwa maji iwe ije pamoja. Ndio tunaweka vinegar kwa ile maji. So mayai yetu ndio hii. Tutaivunja. Na ukivunja unaivunja vizuri ile kitu ya ndani isije ikashikana ile kitu ya white. So unavunja very careful, unakuwa very careful ukivunja, unavunja vizuri kabisa ile kitu ya ndani isije ikavunjika. Unavunja vizuri hivyo, unavunja vizuri ile kitu ya ndani, make sure ile kitu ya yellow haivunjiki. Kama hivyo sasa. Sasa inakaa vizuri kabisa, inakaa hivi. Sasa ikiwa hivi, tutaweka kwa maji ya moto. Inakaa hivi, ndio ile ya ndani haijavunjika. Ile ya ndani haijavunjika. Inakaa iko katikati. Ile yellow, ile yolk haijavunjika. Halafu ndo nachukua vinegar yangu. Hii vinegar kazi yake ni isitawanyike kwa maji. Isitawanyike kwa maji. So nitakuja hapa mpaka hapa, maji yangu ndio inachemka, iko tayari. Naweka vinegar kidogo. Na hapo nyumbani kama huna vinegar unaweza tumia lemon, unaweza tumia ndimu. Kama huna vinegar unaweza tumia ndimu. Kazi yake ni kufanya hii mixture isitawanyike kwa maji, ije pamoja. So nimeweka vinegar yangu hapo. Kama ningekuwa sina vinegar ningeweka ndimu. Then nachukua mayai yangu, ndio hayo. Naweka pole pole, pole pole, weka pole pole isije kavunjika. Naweka pole pole. Hii inachukua kama dakika 2 to 3 minutes. Itakuwa imeiva. Sasa inakaa vizuri kabisa. Inakaa hivyo, ina boil hapo. Halafu hii unaiserve juu ya mkate, unakata slice ya mkate, then unaekelea juu yake. So kuna wale watu hawakuli mafuta, wale watu wanataka hawakuli vitu za mafuta, mnaweza Pika mayai yenu kwa hii njia ya kupoach. Haingii mafuta, ni maji tu peke yake. Na vinegar pia, vinegar ni kama lemon, haina madhara mingi, ni kama vinegar tu, ni kama lemon. So kama hutaki vinegar unaweza weka lemon. So poached yetu ndio hii inaiva. Itachukua kama dakika 2 ama dakika 2 na nusu itakuwa imeiva. Ikizidi sana dakika 3. Na kama uko na kitu ya kufunika ni mzuri zaidi unafunika. Kama hii yetu tutafunika na foil. Sidi na foil. Hii yetu tunafunika na foil ndo iwe vizuri. Hapo nyumbani kama huna foil unaweza tumia kitu yote kufunika ukafunikia. Lakini mimi nitatumia foil hapa. Tumia foil. Tumesema nachukua dakika 2 tu dakika 2 na nusu itakuwa imeiva. Dakika 2 tu 2 na nusu itakuwa imeiva. Sasa kitambo nikiacha ikiiva nitakata toast ya mkate, cause inatakana isaviwe juu ya toast ya mkate. So nitaenda kukata mkate wangu pale. Nakata mkate wangu vizuri. Mkate wangu ndio huu. Nakata vizuri slice yangu moja ya mkate. Ta hivi. Kata vizuri, natoa hizi trimmings. Hizi trimmings. Vizuri. Kata vizuri. Kama hivi. Cause hii mayai haina mafuta, siwezi weka Blue Band ama butter kwa mkate. Inatakana iko hivi. Kwa zile mayai haina mafuta, so itakaa hivi bila mafuta hiyo toast. So toast yangu ndio hiyo. Tumesema mayai yangu inachukua dakika 2 tu dakika 2 na nusu, lakini hazijafika. Hesabu dakika 2 tu 2 na nusu itakuwa imeiva, itakuwa imekuwa well done. Dakika 2 inakuwa ni rare. Rare ni ile ambayo haijaiva, inakuwa medium rare. Medium rare ni ile ambayo haijaiva na si mbichi. Na rare ni ile ambayo iko mbichi mbichi. So mayai yetu nataka iwe well done. Well done inachukua dakika 2 tu dakika 2 na nusu. Ndio hii iko almost, yetu iko almost kuiva. Yetu iko almost kuiva. Poached yetu ndio hii sasa inaiva. Hii ni nzuri sana kwa wagonjwa, wale wagonjwa hawatumii mafuta. Kuna watu hawatumii mafuta. Ni nzuri sana.
Pia kwa watoto unaweza kuwapea haina mafuta.
Watoto pia hii ni mzuri kwa watoto. Huigeuzi, inabaki tu hivyo hivyo, inaiva pole pole, inaiva pole pole mpaka itakuwa imeiva. Usigeuze, usiturn. Ukiturn utavunja hizi yellow, hazitaki kuvunjika. Mayai yetu inaelekea kuiva sasa. Inakaa vizuri kabisa. Sasa ile vinegar tumeweka ndio imefanya huu mchanganyiko uje pamoja. Uke pamoja mchanganyiko wa mayai haujatawanyika kila mahali. Kwa hii vinegar na imeleta hii mchanganyiko mahali pamoja. So poached yetu ndio hii. Poached yetu ndio hii. Unaweza mwagia maji juu ukitaka, kama unataka hivi haraka, unamwagia maji hivyo juu. Hapo nyumbani kama unataka unamwagia maji juu. Kama hujafunika unaweza mwagia maji tu juu vizuri pole pole hivi. Na inaiva vizuri. Mwagia maji juu pole pole hivi. Inaiva. Sasa mayai yetu imeiva, poached yetu imeiva. Nachukua na egg slicer vizuri pole pole. Make sure unafanya pole pole ndio usiharibu. So naiacha hii maji na drain. Hii maji inatoka yote kabisa. Hii maji inatoka vizuri pole pole. Hii maji inatoka pole pole mpaka iishe. Hii mayai kabla hujaweka kwa mkate una refresh. Kui refresh ni mwaga maji baridi ndio itoke, una refresh. So mpaka tumweke kwa maji baridi mwanzo ndio tuitumie. So utaweka kwa hii sahani hapa kidogo hapo ndio tu refresh na maji baridi. Tuioshe na maji baridi. Refresh kidogo na maji baridi. Na refresh maji baridi. Ukirefresh cause iko na vinegar, unatoa ile ladha vinegar, unatoa ile vinegar, ile acid unaitoa. So tuna refresh cause tumeweka vinegar, ina ile kaladha fulani ka vinegar ni kama iko na ndimu. So ukirefresh unaitoa ile vinegar tumeweka. So after umerefresh, weka kwa mkate wako vizuri. Mkate wako vizuri. Sasa hii ndio inaitwa poached egg. Inasaviwa juu ya mkate.
Hii ni poached egg inasaviwa ikiwa juu ya mkate.